Urusi imeikosoa vikali ziara ya Washington ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ikishutumu Marekani kwa kupigana vita visivyo vya moja kwa moja dhidi yake. Katika ziara hiyo, Rais Joe Biden ameahidi kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.85 msaada wa kijeshi kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na mfumo wa juu wa makombora kusaidia kulinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Moscow inasema jambo hilo linaweza kuifanya vita hiyo kuendelea kwa muda mrefu zaidi. Zaidi na David Nkya.
Balozi wa Urusi nchini Marekani amesema vitendo hivyo vya uchochezi vitasababisha kuongezeka kwa madhara makubwa. Anatoli Antonov ameviambia vyombo vya habari vya serikali ya Urusi kwamba Moscow inajaribu kuwa mvumilivu kwa kiwango cha juu, lakini mazungumzo ya kupeleka mfumo wa makombora ya Patriot huko Kiev yanaweza kuibua wasiwasi mwingine. Makombora ya Patriot yanatajwa kuwa na uwezo mkubwa na yenye gharama kubwa pia. Ikulu ya White House inasema itasaidia kuwalinda raia wa Ukraine dhidi ya mashambulizi ya kiovu ya Urusi kwenye miundombinu muhimu ya Ukraine. Moscow inasema kwamba hakuna wito wa amani ulioonekana wakati wa safari ya Rais Zelensky mjini Washington, huku msemaji Dmitry Peskov akielezea hii kama thibitisho kwa Marekani kwamba ilikuwa ikipigana vita visivyo vya moja kwa moja na Urusi. Katika mkutano na waandishi wa habari wa Urusi, Rais Vladimir Putin amesema utoaji wa makombora hayo ya Marekani kwa Ukraine utaongeza zaidi na zaidi mzozo huo.
Что касается патриотов, это достаточно.
Kuhusu Patriot, ni mfumo wa zamani kabisa na haufanyi kazi kama tuseme mfumo wa S-300 wa Urusi. Lakini hata hivyo, wale wanaotukabili wanasema hii ni silaha ya kujihami. Sawa sawa, tutafanya tu. Weka akilini, daima kutakuwa na dawa. Kwa hivyo watu wanaofanya hivi wanafanya bure, ni kurefusha mzozo, hivyo tu.
Это просто затягивание конфликта. Вот и все.
Ndivyo inavyokamilika taarifa yake David Nkya.